Elimu na maendeleo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba zake na watu wa familia yake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie katika Waislamu wema hao.
Amin.
Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuwa katika neema hii ya Uislamu. Hii ndio neema kubwa ambayo Allah ametujalia, na hakuna neema nyingine ambayo itakayokuwa kubwa kuliko ni hii, kwa sababu kila neema ambayo binadamu amepewa itakuwa na muda na itamalizika pale ambapo mtu huyo atakuwa ameiacha dunia hii, isipokuwa neema ya Uislamu. Neema hii inaendelea hadi baada ya wewe kuitoka dunia hii. La pili pia ni shukuru ndugu zangu katika mji huu kunidhania kheri na mimi kuniita kushiriki katika kikao hichi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipeni kila la kheri. La tatu ni pia ni kushukuru kuona alhamdulillah wale ambao wamekusanyika hapa pamoja na mzee wetu Alhaji Panchimi, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, ila wengine waliobakia wote ni vijana, na hii ina bashir, yani ni habari njema kwamba biidhnillah mustakbal wa Uislamu uko pazuri. Panapoonekana vijana ndio ambao wamesimama mbele kutekeleza mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii inaonyesha kwamba bado katika umma kuna heri. Kwa hiyo mtakuwepo na wazee wenu wakikuelekezeni ili na nyinyi muweze kupambana na kuweza kuendesha gurudumu hili la Uislamu pale ambapo mlipo. Ndugu zangu, hapa ambapo tupo bila shaka ni nje ya nyumbani, lakini tufahamu kwamba sisi ni Waislamu na popote pale ambapo tupo, tuko chini ya mbingu ya Allah na juu ya ardhi ya Allah. Bimaana hukumu ya Mwenyezi Mungu, sheria ya Mwenyezi Mungu bado inatuzunguka. Popote pale ambapo tupo, madamu tutakuwa tuko chini ya mbingu ya Allah na juu ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakula riziki ya Allah, upepo wa Allah, na sisi wenyewe ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tujue basi kwamba bado tuko katika milki ya Allah. Tusidhani kwamba kuwa hapa kwamba tumekwenda pembeni au kwamba la, tuko vile vile. Yale ambayo yalikuwa yanatufika tukiwa nyumbani na hapa pia ni lazima yatatufika. Lazima tumwabudu Allah, tutakula, tutaumwa, na kama alivyosema binamu yangu, tutaondoka. Kwa hiyo ni lazima tujue sisi ni wanani, na jambo la kwanza ambalo ni lazima tuyafahamu kwamba sisi hapa duniani tumekuja kwa misio fulani ambayo Allah ametupa, na yote ambayo Allah ametutakia yote Mwenyezi Mungu aliweka wazi. Hakuna pale ambapo Mwenyezi Mungu ameficha, kila kitu kiko wazi. Sasa wewe ndio ambao unachagua njia sawasawa au na kwenda pembeni, na ukienda katika njia sawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, na ukienda katika njia isiyokuwa sawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisha mbele yake na atakuuliza maulizo. Ni lazima uwe umeandaa majibu. Lazima uwe umeandaa majibu. Kwa hiyo misio ambayo Allah aliyotupa, Allah ameweka wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia tunamwabudu vipi.
Tutamwabudu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah akatuteremshia dini ambayo ndio huyu Uislamu, ambao umetupangia sheria zake, makatazo yake na yote ambayo yana faida katika maisha yetu haya ya kidunia. Kwa hiyo ni lazima sisi tufahamu kwamba tumepewa hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maamrisho, kuna makatazo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha, sio kwamba ukitaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha tuweze kushikamana na hii dini. Kwa maana hiyo, katika haya mazungumzo ambayo nitakayosema na kutokana na hali ambayo tuliyokuwa nayo, napenda nizungumzie jinsi gani au amri ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi tushikamane na dini yake. Tushikamane na dini yake. Kushikamana na dini ya Allah ni vipi? Au tuseme alistiqama ala dinillah, kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Wanazuoni wanasema ni mtu kuifuata njia iliyonyooka, na hiyo njia ambayo iliyonyooka ndiyo huyu Uislamu, ndiyo huyu Uislamu kwa mafunzo yake yote, kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza. Halafu la mwisho, na hili ndio muhimu sana, wathabatu alayhi, na kuthibiti katika njia hiyo bila kwenda pembeni wala kuacha wakati fulani unafanya, wakati fulani unaacha. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe watu ambao tunashikamana mafunzo ya dini yake katika maisha yetu yote bila kuyumba yumba. Mwezi wa Ramadhani tunakuwa wacha Mungu, nje ya Ramadhani tunakuwa wafidhuli. Hapana, kama amesema ndugu yangu kwamba ni lazima tuupate ucha Mungu, na ucha Mungu unapatikana kwa sisi kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukataza, halafu tudumu katika hali hiyo. Na kama nilivyosema, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, fastaqim kama umirta. Hii ni amri ya Mtume wetu Muhammad sallama. Allah anamwambia Rasul, fastaqim, ewe mtume, shikamana, simama sawa sawa juu ya msimamo wa dini kama tulivyokuamrisha. Kisha mtume akasema waman taba ma'aka. Hii ya kwanza ilikuwa ni kwa mtume, halafu ya pili ni kwetu sisi, waman taba ma'aka. Kisha Mungu anasema wala tatghaw, wala msivuki mipaka, wala msiyumbiyumbi. Shikamana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe pamoja na Waislamu, na wala msiyumbiyumbi wala msivuki mipaka. Maana tuliyosema kuyumba, leo uko huku, kesho uko huku. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mission, anataka ubakie katika dini yake, katika kushikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka. Pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sahaba mmoja Sufyan ibn Amr Thaqafi akamwambia Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, nataka ya Rasulullah niambie kwa ufupi maneno ambayo nitayasema katika Uislamu sintomuuliza mwingine baada yako. Mtume akamwambia kul amantu billah, sema nimemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nimependa mazungumzo yangu azungumzie kama alivyozungumzia ndugu yangu, ili tusiende pembeni, tuzungukie kwa haya haya pamoja, imani, ucha Mungu, kusimama kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tutoke hapa tuko na ya kufanana, tusendi na mengine mengine mengi. Mtume akamwambia sema amantu billah. Kakaangu pale amesema mtu atakayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatubia, Mwenyezi Mungu anakupa ofa, anakubadilishia makosa yanakuwa mema. Mtume akamwambia hayo hayo, kul amantu billah.
Sema ni muamini Allah, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuna kusanya kuyafanya yale ambayo Allah amekuamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu alikukataza. Na imani imejenga katika mambo matatu. Kwanza, katika moyo wako umwamini Allah imani ya kweli, halafu pia katika ulimi wako, halafu pia katika matendo yako. Usiwi na imani ya maneno peke yake. Imani inasadikishwa kwa matendo, na matendo hayo unatakiwa udumu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume baadaye akasema thumma istaqim, ukishatenda hayo matendo nyooka, shikamana na hayo matendo, wala usiumbiumbi, wala usiumbiumbi. Hivyo ndivyo anatutaka Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo anatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwe Waislamu wa kweli ambao Uislamu unaonekana katika matendo yetu, Uislamu unaonekana katika maneno yetu, Uislamu unatufanana katika nyakati zetu zote, sio Ramadhani peke yake, ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani ni mfano mkubwa wa watu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili liko wazi. Nilivyokuwa mimi kabla ya Ramadhani na ndugu yangu na mwingine, bila shaka unapokuwa ndani ya Ramadhani kuna mabadiliko. Kila mtu anakubali hilo kwamba ndani ya Ramadhani kuna kitu ambacho kinabadilika, kinaongezeka. Hata kwa yule ambaye alikuwa ni mtu mwovu, utamuona ndani ya Ramadhani amebadilika. Hiyo hali ambayo uliokuwa nayo ndani ya Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu anakutakia, ya Abdallah, bakia hivyo hivyo. Katika ndani ya Ramadhani kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka yakusaidie ili uweze kuwa katika njia iliyokuwa sawa sawa, ili kama Ramadhani iwe ni mazoezi. Hayo ambayo yanakusaidia ndani ya Ramadhani, Mtume ameyasema katika hadithi akasema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Unapokuja mwezi wa Ramadhani, milango ya kheri inakuwa wazi. Maana milango ya kheri kuwa wazi ni kwamba nafsi za watu zinaelekea katika mambo ya kheri. Nafsi za watu zinapenda kuswali, nafsi za watu zinapenda kujitolea, nafsi za watu zinapenda mambo mengi ya kheri. Wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa. Bimaana mambo ya shari yanapunguka. Hata wale ambao waliokuwa wanafanya makosa ndani ya Ramadhani wanaona haya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale ambao waliokuwa ni watu waovu, pengine walikuwa kama alivyosema matariku sala, utawaona ndani ya Ramadhani wanasali. Kwa milango ya shari, sababu nafsi zinakimbilia katika cha Mtume akasema watusaffadu shayatin, na mashaitani waovu wanapigwa kamba, wao wanafungwa minyororo. Wanazuoni wakasema katika wakati huyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaziwia wale mashaitani wasendi kuwashawishi binadamu. Mashaitani vile vitimbi vyao vinapunguka, kwa watu wanakuwa wanaelekea katika mambo ambayo yaliyokuwa mema na alhamdulillah wanayafanya. Lakini kuna watu ambao ushetani wao umezidi kuliko hata mashaitani. Ni wale ambao utawaona ndani ya Ramadhani bado wanafanya makosa. Utapomuona mtu ndani ya Ramadhani bado mukbilun ala almaasi, basi huyo mtu ni shaitani zaidi ya shaitani. Shaitani wa sawasawa anakuwa tayari ameziwiliwa. Na wale mashaitani ambao wanaofungwa katika mwezi wa Ramadhani, umesema ni wale mashayatini al-ins au mashayatini al-jinn, lakini mashayatini wa binadamu bado wapo. Kwa hiyo mtu utaimuona ndani ya Ramadhani bado anaendelea katika hali yake ile, basi huyo hakuna salama. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, wailun liman adraka ramadhana wa lam yughfar, ameangamia au ameangukia pua Raghima anfu mri'in adraka ramadana falam yughfar lahu, ameangukia pua yule mtu ambaye Ramadhani itamkuta akaipata halafu asisamehewe. Ya ikhwa, Ramadhani ni fursa ambayo uitumie vizuri katika kuleta mahusiano mazuri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii iwe ni mazoezi. Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyosema, alivyosema Ibn Abbas radhiallahu anhu, innal quluba tasda, hakika nyoyo ni mfano wa chuma, wakati mwingine zinapata kutu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuletea mwezi wa Ramadhani ili isafishe zile kutu, ili iondoe zile kutu, moyo ubakie mweupe. Baadhi ya wanazuoni wakasema wa kisasa wakasema kwamba mfano wa Ramadhani kwa binadamu ni mfano wa mtu anapokuwa anatumia mashine kompyuta, ukiitumia sana kuna wakati inaganda. Kwa hiyo inabidi ni lazima urefresh, ujadid. Na Ramadhani kwa binadamu inakuja kufanya hivyo, ili Ramadhani ikiondoka, wewe binadamu tayari uwe umezoea swala, uwe umezoea kusimama usiku, uwe umezoea kuswaumu, uwe umezoea mema, ili uendelee hivyo. Ndivyo Mwenyezi Mungu anakutakia ya Abdullah. Kwa hiyo Ramadhani isiwi kwako wewe kama ni kitu ambacho kinapita, halafu ikipita hakikubadilishi. Ukibakia katika hali yako ile ile ambayo uliokuwa nayo ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikamalizika ukabakia vile vile, au ukawa mbaya zaidi ndani ya Ramadhani, wewe ni kama alivyosema Mtume wetu Muhammad salama kwamba umepata hasara, umeangukia pua, umekuwa mtu muovu kulikoni wengine wote. Kwa hiyo ya Abdullah, jitahidi katika mwezi huyu au katika musimu huyu ubadilike. Ni kweli katika ndani ya Ramadhani kuna yale ambayo yanatusaidia sisi kuweza kushikamana na dini. Nje ya Ramadhani kidogo mambo yanapunguka, lakini nataka nitaje mambo matatu ambayo pia na haya yanaweza kukusaidia hata nje ya Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuweza kujisaidia na kuwa katika njia iliyokuwa sawa sawa. Jambo la kwanza ni kupambana na nafsi yako na kuilazimisha uchamungu. Ya ikhwa, nafsi ni kama mtoto mdogo. Nafsi ukilazimisha kitu itakizoea na itakipenda. Nafsi ukilazimisha kitu itakizoea na baadaye itakipenda. Chukua mfano, mtu kuna kipindi fulani alikuwa anaona pengine kuamka kwenda kazini kuna uzito, lakini akishazoea kwenda kazini, ikifika samdi, siku ambayo hakuna kazi, anahisi kwamba mwili unatamani aende kazini, kwa sababu ule wakati amekishazoea ni lazima atoke aende kazini. Na nafsi yako ukizoeza kuswali, ukizoeza kuswaumu, ukizoeza kusema kweli, ukizoeza mambo mema, nafsi yako itazoea hivyo. Kwa hiyo jitahidi ya Abdullah kuizoeza nafsi yako katika mambo mema, na ukiishinda utaishinda nafsi, lakini ukiiacha itakupeleka. Nafsi ukiiacha itakupeleka, na nafsi sana sana haikupeleki katika mazuri, itakupeleka katika mabaya, lakini ukiilazimisha utaweza kuishinda. Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wanapambana kwa ajili yetu wakaziziwa nafsi zao, hawa tutawaelekeza, tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hiyo wale ambao unawaona kwamba ni wacha Mungu, tunamsikia Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum, hawakuzaliwa kwamba ni wacha Mungu, walilazimisha nafsi zao wakafanya juhudi mpaka wakawa wacha Mungu. Na hata wale ambao unawaona hivi sasa pengine ni wacha Mungu, ni kwamba walijitahidi wakafanya matendo mema, alhamdulillah, wakawa wacha Mungu. Kwa hiyo na wewe kama jinsi umeweza kuilazimisha nafsi yako ndani ya Ramadhani kusali, hakuna mtu ambaye alikupeleka msikitini Wewe mwenyewe ulisema naamua kuswali, ukaswali. Uliyasema naamua kuswaumu, na swaumu. Na alhamdulillah katika nchi hizi hakuna kile ambacho kina, pengine kule nyumbani kuna shangazi, kuna bibi, kuna babu. Hapa uko peke yako na umekusanyika hapa leo, lakini umesema na swaumu, umesema nitaswali, umesema nitafanya mema. Kwa hiyo na baada ya Ramadhani ilazimishe nafsi yako vile vile, biiznillah utashinda. Jambo la pili, alishtighalu bililmi shar'i as-sahih, ni mtu kujipa muda wa kuijua dini yako. Ya ikhwa, Waislamu wengi kama hatuna misimamo mizuri katika dini yetu ni kwa sababu moja kubwa kuliko zingine zote, hatuna ujuzi na dini yetu. Na kuna maneno ambayo Waarabu wanasema, man jahila shay'an adahu, mtu asipokijua kitu hata kifanyia upuuzi, wala hata pengine akifanyia hata uadui. Waislamu wengi hatujui mafunzo ya dini yetu, na Waislamu wengi katika wakati huyu ambao tunaoishi au wakati ambao tunaoishi ni wakati ambapo nafsi zetu, wala siama vijana, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekijenga katika vijana. Vijana wanapenda kujua mambo mengi, nufusuhum tawaqa, nafsi zao zinapenda kufahamu mengi. Na wakati huyu ambao tunao, tuna kila kitu au tuna dunia nzima kwenye mikono yetu. Kwa hiyo saizi ukifungua simu yako, Facebook, yoyote ile utakayofungua, hauwezi kufungua paji 3 5 isipokuwa utakutana pengine kuna hata aya moja, bali kuna wale watu wengine ambao pengine ukitazama posti zake hauwezi kukosa kutoa hata post pengine hata qala Allahu Ta'ala, Mungu amesema, au hata ya kidini dini Muislamu, hata ya kidini dini ameiposta ili aonekane kwamba na yeye ni Muislamu. Hiyo pia wakati mwingine imepelekea vijana kuchukua au kupokea elimu katika mitandao, kuona kwamba inakwenda kutokana na kile ambacho wanakipenda. Lakini tahadhari ambayo ipo, napenda kusema kila siku, ya akhi, hakuna neema ambayo unayo kubwa kuliko dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema hii tumeipuuza, tukaidharau, ikawa kama vile sio kitu cha maana, mpaka inaweza kufikia dini yetu hatutaki kuijua, cha kwanza. Halafu mbaya zaidi, mtu yuko tayari kuokota kitu cha dini popote pale bila kumjua aliyekisema ni nani, kimetoka wapi. Madamu tu amesikia tu ni dini akana. Inawezekana mimi na wewe katika masuala yetu ya kimaisha hatuwezi kuchukua maamuzi ya kufanya kitu isipokuwa tutamtafuta yule mtu ambaye tunamwamini kwamba katika hichi atatuelekeza. Tuchukue mfano, mtu ana gari lake limepata pane kidogo, hawezi kwenda kwa kila mtu ati ampelekea amtengenezee, haiwezekani. Ni lazima atatafuta mekanisie ambaye anaona kwamba huyu mekanisie nikimpa hii gari yangu ataitengeneza vizuri. Lakini kudini ya Mwenyezi Mungu sio hivyo. Dini ya Mwenyezi Mungu mtu anaweza akachukua popote pale, pengine haujui huyu ni nani, na pengine yani unachukua tu unakwenda, sababu dini kwako si kitu muhimu, ni kitu cha ni pastime kama wanavyosema. Halafu unadai kwamba wewe ni Muislamu. Hili ni jambo ambalo limetufanya Waislamu wengi kutokuwa na msimamo katika dini yetu. Na wakati huyo tunapokuwa tunachukua yale, wakati mwingine tunakwenda kuchukua yale ambayo tunaona kwamba haya yanakwenda sawasawa na yale ambayo tunapenda sisi, ndio tunakwenda kuchukua.
Ukisikia shekhe mtu anakumbusha kifo, sherehe kila siku, ana cha kusema ni vifo tu, kila siku vifo vifo tu, anatutisha, anatutisha kila siku, anatutisha kila siku, kifo kifo kifo, hakuna nyingine mauza kifo kifo. Ukipata mtu mwenyewe kukuletea mambo ya kudanganya, unaona huyu ndio sawa, kukupa moyo, unaona kama huyu ndio sawa, na wakati mwingine anapata hata wafuasi wengi. Yahi, usikubali mtu akakufanyia au akakuchezea mchezo katika dini yako. Kubali akuchezea katika mingine yote. Nimesema mwanzo kwamba neema ya Uislamu au dini ya Mwenyezi Mungu haiishii hapa hapa duniani, itakuandama mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo usikubali mtu akuchezee katika dini yako, aje akuchezee. Jitahidi dini yako uijue hata kidogo, na kile ambacho haukijui jitahidi ukitafute kwa yule mtu ambaye unaamini kwamba huyu ataniambia kweli. Nikikupaka mafuta leo, nikakupa kile ambacho unakitaka leo, baada ya hapo tutaachana. Na ukiangamia, sio kwamba mimi nitakuja kukusaidia. Kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanasema haya maneno chukua kwangu mimi. Mimi ndo nimekwambia, mimi nitakuwa gawaa wako kwa Mungu. Wallahi hiyo hakuna. Hakuna kabisa, hakuna. Mungu anasema siku ya kiyama wale ambao waliowafuata na wale ambao waliofuata wote Mwenyezi Mungu ataweka moto wote. Watu watasema ya Rabbi, sisi tuliwafuata, inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila rabbana atihim dhi'faini min al'adhab. Tutawalani ewe Mwenyezi Mungu hawa ambao waliotupoteza, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape adhabu mara mbili. Katika aya nyingine Mungu anasema likullin dha'f walakinakum la ta'lamun. Wao wote wawili Mwenyezi Mungu atawazidishia adhabu. Yaani wewe utakuwa na adhabu yako na wewe utakuwa na nyote mtakuwa, hakuna kile ambacho kitakusaidia, baba, mama, shangazi, nani, hata yule ambaye aliyekudanganya, hakuna. Kwa hiyo chukua katika dini yako kile ambacho kina manufaa na wewe, na hicho hauwezi ukipata isipokuwa kujitahidi kusoma kidogo na kuwafuata wale ambao alhamdulillah watakuelekeza vizuri. Hii itakusaidia kuwa tena msimamo. Hata pengine utakuwa unayumba yumba, lakini utakuwa na msimamo. Kitu ambacho kipo wazi dunia nzima, sisi wote tunajuaga kwamba huyu ni shehe sawa sawa. Hicho kitu kiko kwa percent kubwa, tunajua kwamba huyu yuko sawa sawa na huyu hata kama tunamfuata bwana, ana twende naye tu juu, ndio masantima yetu, ndio kijana mwenzetu, twende naye. Lakini katika nafsi unajua kwamba hapa sio sawa sawa, hapa sio sawa sawa. Na ndio maana kule kwetu, kwa mfano kule kwetu Burundi, Sheikh wetu Sheikh Yusuf, watu walikuwa wanamtuka Sheikh Yusuf, ana mikazo, lakini watu walikuwa wanajua kama Sheikh Yusuf ndio mkweli. Wale ambao walikuwa wanapaka mafuta mafuta, siku mambo yanaharibika, una kama la jamaa alikuwa anadanganya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatusaidia au kitakusaidia ya akhi baada ya Ramadhani kuwa katika msimamo, hautokuwa 100 kwa 100, lakini jitahidi kuwa na muda wa kusikia hata haya madarasa, kuwa na muda wa kumuuliza hata shekhe wako kile ambacho kinakutatiza, ili ufanye kitu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na ujuzi. Halafu usikosi yangine yote, usikosi kuswali, usikosi kuswali swala. Wallahi hakuna udhu hata moja kusema kwamba mimi nitaikaa sikuswali, kazi ndio imeniziwia au nani sikuswali. Wallahi hakuna hata kimoja. Ametusomea hadithi hapa, akhsaru nasi safqatan, yani mtu mwenye hasara kubwa sana ni yule ambaye usikosi kuswali ya Abdullah. Tunapokuwa na vijana zaidi tunapenda kuwakumbusha, wala sema katika nchi kama hizi, yangine yote, lakini usikosi kuswali, usikosi kuswali. Halafu pia kuwa na muda fulani wa kujifunza dini yako ili uweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho tumalizie, na dakika zimekwisha. Dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Dua ni kitu muhimu sana ikhwan. Katika huyu wakati ambao tunao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ni kipindi kizuri cha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za siyam, baada ya kuzungumzia za siyam, katikati akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anamwambia Mtume wetu Muhammad, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Waislamu wakuuliza kuhusu Mola wako, Allah akajibu yeye, hakumwambia mtume ndio ajibu, akamwambia mimi niko karibu, najibu au ninapokea maombi ya wenye kuniomba wakiniomba. Katika aya hii Mwenyezi Mungu akatanguliza kukujibu kabla ya kuomba. Kawaida ilikuwa wakiniomba nitawapa, lakini Allah akasema nitawapa wakiniomba. Na bila shaka hii ni kwamba ni zaidi. Mtu anakwambia niombe au anakwambia nitakupa ukiniomba. Ni tofauti na akisema ukiniomba nitakupa. Allah anasema nitakupa, maki kukupa maana yake imeshakuwa guarantee, nitakupa tu. Sasa wewe nini niombe? Lakini nikisema ukiniomba nitakupa, bi maana ukiniomba vibaya pengine nikakunyima. Kwa hiyo huu ni wakati muhimu sana wa mtu kumuomba Mwenyezi Mungu sana dua. Na katika wakati mzuri wa kumuomba Allah dua ni wakati mtu anataka kufuturu, ni wakati mzuri sana mtu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua. Na katika dua ambayo umuombe, muombe Mwenyezi Mungu akujalie uwe na msimamo mzuri baada ya Ramadhani, usiyumbiyumbi. Ya ikhwa, katika Uislamu hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukataza isipokuwa Mwenyezi Mungu alikupa badala yake. Kila kitu chenye Mwenyezi Mungu alikukataza, Mwenyezi Mungu alikikataza kwa sababu ni kibaya, na akakupa badala yake kizuri. Tukichukua mifano wa hiyo ni mingi sana. Kwa hiyo nafsi yako kile ambacho itakachokuwa inakitamani cha haramu, ukikaa chini ukitizama, utaona kuna kingine kizuri cha halali ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Sisi Ramadhani ikiisha tutarudia katika mambo yetu mabaya manini manani, lakini kuna kingine ambacho ni kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na mifano ni mingi, wala hatuwezi kuitaja yote. Kwa hiyo katika wakati huyu jitahidi kumuomba Mola wako, ewe Mwenyezi Mungu, kwa ibada hii ya saumu ambayo nimesaumu, ya Allah, na kuomba baada ya Ramadhani nijalie nibakie katika msimamo wangu huyu mzuri. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe kila vilivyokuwa vya halali. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mali. Kama shida yako ni mali, muombe Mwenyezi Mungu akupe mali. Muombe Mwenyezi Mungu akupe watoto wema. Muombe Mwenyezi Mungu akupe mke mwema. Muombe Mwenyezi Mungu ajalie wewe na familia yako muwe watu wema hapa duniani na Allah awakusanyishe akhera. Dua zote hizi ziombe katika mwezi wa Ramadhani, lakini kubwa zaidi muombe Mwenyezi Mungu akujalie uwe katika dini yake, usiendi pembeni, uwe katika dini yake. Na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala kalitaka kwetu sisi tunaposwali. Kila ukiswali Mwenyezi Mungu akajalia lazima usome Al-Fatiha, na katika Al-Fatiha utaomba ihdina sirata al-mustaqim, ewe Mwenyezi Mungu niongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kumwomba Mwenyezi Mungu dua akuelekeze wewe na familia yako na wazazi wako na ndugu zako, mbakie katika njia iliyokuwa sawa sawa, na pamoja na juhudi na bidii ambayo utaifanya, bila shaka Mwenyezi Mungu atakuongoza, na yale makosa ambayo uliyoyafanya ukitubia kweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakulipa malipo yaliyokuwa mema. Nimalizie hapa nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo zetu, atuthibitishe katika dini yake, atuongoze sisi na familia zetu na watoto zetu na ndugu zetu wote kwa ujumla. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa, Mwenyezi Mungu tunamuomba pia atukusanye katika pepo yake hiyo siku ya Kiyama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.